وعنه قال: رأيت النبي يمسح على إمامته وخفيه.
Wa an Amr bin Umayya adh-Dhamiri, sio ha?
ما
An al-Mughira bin Shu'ba
رأيت النبي ukimalizika وعن عمرو أمية الضمري alafu
ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi. Tumesoma hadithi ya kwanza ya Saad bin Abi Waqas, kisha tukaianza an Amr bin Umayya adh-Dhamiri kwamba alimuona Mtume yamsahu ala al-khuffaini, akipukusa kwenye hofu mbili. Sasa hapa tutakuwa tukiyaregelea na kuyaregelea kwa sababu mpaka mambo yafahamike, na utaona kuna hadithi nyingi zaregelewa, na kitu kikiregelewa huwa ni kitu ambacho kwamba chataka kifahamike. Masahaba karibu 70 kila mmoja ameeleza almashu ala alkhaffaini. Kwanza ni kuzijua hofu mbili ni zipi, sharuti zake ni vipi. Nimeleta hofu hapa ili watu wajue hii ndio hofu.
Sasa hiyo nzuri.
Sasa hii ni sifa ya hofu ni nini? Ni kwamba tatabu almashi, waweza kutembea nayo, kisha haivuji. Lau atia maji hayatoki maji hapa. Sasa kuna watu hutumia jaurab, stockings, soksi. Mfano wa soksi ni huu. Hii ndio soksi. Hii haiwezi kuwa ni khufeni kwa sababu huwezi kutembea nayo, huwezi kutoka ukatembea bara na hofu, kisha yavuja maji. Lakini hii hofu, na hofu ni kwa sababu ya kuzuia baridi. Kule Saudia na nchi zozote zenye baridi huwa huwezi kukaa miguu hivi mpaka uvae hofu. Sharuti yake ni vipi? Sharuti yake ni kwamba wewe utatawadha, na kutawadha ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ni kwamba utaosha mikono yako, utaosha uso wako na mikono yako, na upukuse kichwa na uoshe maguu. Lazima uoshe maguu. Ukimaliza kuosha maguu, wavaa hofu yako. Ukishavaa hofu yako wewe, lazima hii umeivaa ala taharatin, wewe una tahara, umeshatawadha, maanake uko kwenye tahara. Ukioga kwenye janaba, unaoga janaba, kisha wavaa hofu. Mimi nimevaa hofu sasa magharibi, sasa mimi niko mjini, nitaketi nayo hii baada ya kuivaa wakati wa isha siivui. Lau natangukwa na udhu, mimi nenda kutawadha hapa, napukusa chini na juu basi, kwa sababu kwanza nimezivaa kwenye udhu, nilikuwa na udhu wangu magharibi, Isha ikawa imetanguka, nitalala nazo. Alfajiri nataka kutawadha, nitatawadha bila kuzivua hizi, nitapukusa tu. Adhuhuri nitapupusa tu, alasiri magharibi kisikilia kama wakati kama huu, ikiwa mimi nina udhu wangu, ikawa mimi nina udhu wangu na ninazo hofu, sitotawadha, manake udhu nao ni kupukusa tu pap, lakini itamalizika ule muda, kwa sababu mimi ni muqimu. Nikiwa safarini nitaendelea siku tatu. Na hii ni madhhabi yote. Kuna baadhi ya wanazuoni wa Hijazi wamejawizisha hizi soksi, kisha wakavaa na viatu, ikawa manake ndiyo hofu zao. Wakati wa Mtume kulikuweko na viatu, kulikuwako na hofu, na sasa kuna hofu, kuna na viatu, lakini Mtume hakusema viatu. Taban, ikiwa tuseme mfano utatumia kauli hii, lazima pia uvae ala taharatin. Wewe una tahara, utawadhe kamili, kisha uvae, kisha ndio upukuse. Sasa watu wafanyavyo ni kwamba uvaa soksi, akawa yeye hujipukusia saa zote, hakuna mukimin, hakuna safari, 24/7 yeye apukusa tu, pengine mwezi mzima abadilisha soksi tu. Wakati wa kutawadha atawadha, kisha pukusa kwenye soksi. Huwezi kufanya hivyo hata kwenye hizi, kwenye hofu pia huwezi kufanya hivyo. Hii ni yaumun wa laila, siku moja usiku na mtana, ikimalizika waanza tena. Na ikiwa uko safarini siku tatu
Mtu kuvaa viatu juu yake,
ni sawa,
kuvaa na viatu
hapana neno
pia, ukavaa socks alafu ukavaa hofu, ukavaa socks alafu ukavaa hofu, ukapusa pia.
ha? Sawa ha? Bora manake ile iwe ni tatabul mashi au maji hayavuji. Soksi hazifai kwa sababu maji yavuja hapa. Sasa huyu alimuona Mtume, raa nabii yamsahu ala alkhuffaini, alimuona Mtume akipukusa kwenye hofu mbili. Wa anhu, na imepokewa kwake, qala raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala imamatihi, akipukusa juu ya amama yake ile, kuonesha kwamba si lazima iwe ni kichwa kizima, nasia yatosha. Pia vile vile wa khufaihi, na khofu zake. An al-Mughira bin Shu'ba qala kuntu ma'a an-nabii fi safari, mimi nilikuwa na mtume katika safari, safari ya Tabuk. Tabuk na Madina meli karibu kilomita 2000, na Tabuk baridi sana, karibu na Urdun kule. Fa ahawaitu, nikaonesha mkono wangu lianzia khufaihi, kwa maana nataka kuzivua zile hofu mbili. Fakala, Mtume akamwambia, dahuma, ziache, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, mimi nilizivaa hizi hofu Wakati ni tahara na tahara mbili zote mbili, sasa tufurushwa nini? Famasaha alaihima, akapukusa juu yake. Kwa hivyo ukivaa hofu lazima uwe wewe uko na tahara kabla hujavaa zile hofu. Yule alikuwa na udhu wake akavaa hofu. Sasa ilipofika swala ya pili akataka kuzivua, Mtume amwambia unaja kuzivua wewe, umezivaa na tahara mbili, kwa hivyo una tahara wewe, utapukusa tu. Hapa tufundishwa vitu viwili, kwamba hofu lazima uvale kwa tahara, hofu lazima iwe, si lazima iwe yomu wa leila, ikiwa safarini itatoka siku tatu. Maadamu umevaa hii na wewe uko safarini siku tatu, una haja ya kutia maji. Famasaa alaihima, akapukusa. An Amr bin Umayya, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu raa an-nabii yahtazu, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yahtazu min katfi shatin, alikuwa akikata mbuzi, akitinda, akituna mbuzi. Yahtazu, ihtaza manake ni kukata, ay yaqta'u min katfi shatin, tena yaakulu minha, na yuwala. Faduia, baada ya kukata vile na huku yuwala, faduia ila salati, akaitwa kwa swala. Bilali akamwita, hayya ala sala, hayya ala sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam faalqa sikina, akakitupa kisu, fasalla walam yatawadda, akaswali bila ya kutawadha. Hapa hii ni hadithi imenasikh hadithi ambayo kwamba ilikuja kwanza, ukiwa wewe umekula nyama, basi Mtume alisema tawallau mimma ghayyarathu nar, tawadheni kitu ambacho kwamba kimepikwa kwa moto. Maanake ukila nyama imepikwa na nino. Sasa hadithi hii ikaja ikaondoa, na ndio madhhabi ya Imamu Thauri wa Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i, wote wamekubali hapo. Na pia kuna hadithi nyingine Mtume aliulizwa, hadithi Jabir bin Samra, akamwambia ya Rasulullah, Atawadhau min lahmi lghanam, mimi nitawadhu nikisha kula nyama ya mbuzi? Qala inshita, ukitaka tawadha fatawadha, wa inshita fala tatawadha, ukitaka usitawadha. Na hii yaonesha kwamba ni ibaha, waweza kutawadha naweza usitawadha. Kuna riwaya kwa Imam Ahmad kuna hadithi Mtume alisema, aliulizwa atawadhau min lahmi libili, tutawadhe kwa kula nyama ya ngamia? Mtume akasema naam. Hapa ametoa dalili Imam Ahmad kwamba ukila nyama ya ngamia ukishakula utawadhe, lakini wana maimamu wengine nasema la, hakuna ila yoyote ambayo ngamia anayo na mbuzi anayo, ni yote ni nyama. Mkitu usukutue utoetoe zile takataka uswali. Wa an Suwaid bin Nu'man radhiyallahu anhu annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama Khaybar. Huyu alitoka Suwaid na Mtume mwaka wa kwenda kuftahi Khaybar. Khaybar ndio katika fathi za mwisho kumalizwa Mayahudi. Mayahudi walikuwa kwa Madina wakileta fujo sana, wakavunda ahadi na Mtume Banu Nadhiri kwa kiswa kirefu katika Suratul Hashri, wakatolewa wakakimbilia. Walipotolewa wakaata mali yao na nini, wakaenda zao Khaybar. Khaybar ni sehemu nzuri sana ya Madina ambayo ina makulima mengi sana, wedha yake mzuri, watoka tende nyingi sana na vitu vingi. Wakaenda kule, Mtume akenda akawafuata sasa Mayahudi kwenda kupambana nao na kuwatoa kabisa, ikavita vya Khaybar. Wa fi'lan, kwa kiswa kirefu Mtume akaiftahi Khaybar, wakatolewa Mayahudi, wakamalizika Mayahudi. Basi huyu Suwaid bin Nu'man asema kharaja ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama Khaybar hatta idha kanu bisahaba, mpaka tukawa mahali paitwa Sahaba ambao ni karibu na Khaybar. Fasalla al-asra, akaswali alasiri. Na hapa tufundishwa kwamba Mtume kila endapo huwa kuna mafundisho, si kwamba enda kwenye vita hakuna mafundisho. Kuna mafundisho ima ya kutawadha au mafundisho ima ya kula au ya nini. Thumma daa bil azwad, akaitisha chakula. Thumma daa bil azwadi, kisha akaitisha zile chakula ambao zile hutukula safarini. Falam yuta illa bisawiq, hakuletewa isipokuwa ngano na vyakula grains. Fa amara bihi, Akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fathuria, akatia maji, manake alikuwa amechukua yabisi kavu kavu, akatia maji. Fa akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akalna, akala Mtume na sisi tukala. Thumma qama ila almaghrib, kisha akainuka akaswali maghrib. Famadmad, akasukutua. Wamadmadna, na sisi tukasukutua. Thumma salla, kisha akaswali. Walam yatawadha, wala hakutawadha. Kwamba ukishakutawadha chakula ukila kitu ni kusukutua ukaswali tu. An Maimuna anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akala indaha katifan, Mtume alikula nyama mbuzi. Thumma salla walam yatawadha, akaswali bila kutawadha. An Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shariba labanan, Mtume alikunywa maziwa. Famadmadha, akasukutua kutoa ile tamu tamu na za maziwa na ile nino yenyewe. Wakala inna lahu dasaman, akasema hii nasukutua kwa sababu ina dasam, ina fats ndani yake. Wallahu rasulu alam.